A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibi ilahil alamin Abul Qasimi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ayuha al-ikhwa, uhayyikum bi tahiyati al-islam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkam kitabihi al-majid ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu katika iman, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Naam. Ndugu zangu, tukiwa katika masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, Allah ametujalia tawfik, tumeweza kuwa katika Ramadhan pamoja na afya nzuri, na vile vile tumepata taufiki ya kuweza kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, na kwa wale ambao hawajajaliwa basi Mwenyezi Mungu aweze kuwafanyia wepesi ili waweze kufunga na kupata thawabu ambazo zilizopo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Naam, katika siku hii ya leo ndugu zanguni, ningependa sana kuwaelezea juu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na miongoni mwa fadhila zake ambazo zinazopatikana katika mwezi huo. Katika hutuba ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anaelezea juu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa maswahaba zake ya kwamba huu ni mwezi ashahru taubat wal ghufran, ni mwezi wa toba, vile vile ni mwezi wa kusamehewa. Kwa hivyo ndugu zangu, tuweze kuutumia mwezi huu katika kumrejea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumrejea, tutubie yale mambo ambayo tuliyomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu milango ya msamaha, milango ya toba imefunguliwa katika kipindi hichi. Kwa hiyo tutumie hii chansi kwa ajili ya kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu muovu ni yule ambaye atakuwa ameumaliza mwezi mtukufu huu wa Ramadhani pasina kuwepo na msamaha, yani huyu atakuwa ni muovu. Lakini mwema ni yule ambaye atakayetoka katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa ni msafi na hali ya kuwa ameridhiwa na amesamehewa. Kwa hiyo fursa hii ni adhimu kwetu, na fursa hii inakuja kwa mwaka mara moja tu. Kwa hivyo wako wenzetu ambao walibahatika kuona Ramadhani ya mwaka jana, lakini ya mwaka huu hawakuweza kuiona. Lakini vile vile wako wale ambao waliobahatika kuona Ramadhani ya mwaka jana wakiwa na afya, lakini Ramadhani ya mwaka huu wengine wana matatizo ya kiafya. Kwa hivyo kwa wale ambao tumejaliwa taufik ya kuweza kuudiriki mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, tuweze kutumia fursa hii kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumnyenyekea, kumwomba msamaha, kutubia, ili tutakapokuwa tumetoka katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan tuanze ukurasa mpya na tuwe miongoni mwa watu waliosamehewa. Wa ila huna akfi wa aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.